Na hafla iliyoandaliwa hapa kwa minajili ya kuwasaidia wanafunzi wa chuo hiki kuwajuza jinsi ya kushughulikia maswala ya maisha, changamoto nyingi. Na tumekuwa na wanenaji, na mmoja wa wanenaji amekuwa Emmanuel Terer ambaye ni mwanahabari tajika sana, Wosia wa Terer pale. Yeye ndiye aliye nyuma ya maswala yote ya Wosia wa Terer, na tuna fursa ya kuzungumza naye kidogo, atueleze tu, labda kwanza tu kwa jina, unaitwa nani?
Jina langu ni Emmanuel Terer, mimi ni mlumbi, mimi ni mtangazaji, mimi ni msusi, mimi ni mwandishi na pia ni mhamasishaji. Kwa mfano kama labda unapitia changamoto, nakusihi sana upate nafasi ya kutazama video zangu na utasaidika bila shaka. Hivyo ndivyo labda naendeleza. Mimi pia kuna watu wananiita afisa mkuu mtendaji wa Wosia wa Terer. Kwa sababu mimi ni mbunilivu kuhusiana na hilo hasa Wosia wa Terer. Naam.
Vipi ukapatikana katika chuo cha MKU? Wewe mkufunzi ama vipi?
Kuna bingwa moja nadhani alipeana nambari yangu kwa bahati mbaya ama nzuri, ikaleak, wanasema imeleak. So nikaitwa na nashukuru Mungu sana nimeitwa hapa. Kwa sababu sikuja kubwa zaidi kwa hela, lakini kwa sababu nilijua kuna mtoto mmoja ama mwanafunzi mmoja ambaye atarudi nyumbani akiwa na furaha, akiamini kwamba kesho ni bora kuliko leo na atatimiza ndoto yake akizingatia Mwenyezi Mungu, bila shaka kila kitu kitakuwa shwari. Naam, naam.
Kifupi tu, hafla ya leo ilikuwa inahusu nini? Hafla ambayo imekuwa hapa siku ya leo.
Mada kuu ilikuwa jijue, jitambue. Nimesema katika Wosia wa Terer hivi karibuni, bado sijaposti, na inazungumza inasema kwamba wacha kujitambua, badala yake jibuni. Don't find yourself, but instead create yourself. You see, usijiangalie kwamba sasa hivi umefika, bado hiyo ni kujitambua, lakini reinvent yourself for the sake of your future. Ni nini hicho ambacho unakitaka kule mbele? Itakusaidia. Sasa zingine uko shule unafikiria umefika, lakini if you look at yourself that time, you realize you need to reinvent yourself. What are you doing that you're not good at? You train yourself at that, and then you go back again, understand, yes, I'm doing it. What is the end goal? Always andika mahali. Yes.
Labda kipindi kirefu hatuja kutazama katika viwambo vya runinga yetu, na jinsi ambavyo umeanza, umesema kwamba sasa hivi wewe ni mkurugenzi pale, afisa mtendaji mkuu Wosia wa Terer.
Sijafika. Mkurugenzi hukuja na hela ndugu yangu, lakini
Sawa, afisa mtendaji mkuu pale Wosia wa Terer, vile vile wewe ni msusi. Labda tutarajie kwamba ipo siku Terer huenda atarejea katika viwambo, ama ni hivyo umesema kwaheri kwa viwambo?
nina ombi moja kwa Mwenyezi Mungu, aniruhusu nikwende kimataifa kusoma, ili nitakaporudi sitadharauliwa tena, kwa sababu wanasema watu ambao wanafaa kusoma taarifa ya Kiswahili wanatoka pwani. Sasa nataka nikwende kimataifa nisome Kiingereza ili nipatiwe nafasi ya kusoma taarifa, sababu Kiswahili naona Kenya tunafinywa sana, lakini ni sawa tu, hatuna neno. Labda Mungu akinijalia siku moja nikwende kimataifa, nisiwahi rejea kama sijakwenda VOA ama BBC, nipate tu nafasi ya kusoma taarifa kule ama DW. Nikirejea basi itakuwa ni rahisi sana kuingia katika idhaa kubwa. Ijapokuwa kuna swala moja ambalo linatokea sasa hivi, media ya sasa is at limbo, inayumba yumba ndugu yangu. Unapata kama jana nimeshuhudia runinga ya Kiss ikata mikatale yake na imeenda nyumbani. Mimi sisi Switch TV ndio hiyo, KTN ndo tunashuhudia pia ina changamoto zake. Basi nataka kuambia wale wanafunzi ambao wanasoma utangazaji, wacha kukwamilia sana ajira. Jibuni, jielewe na ujue kwamba siku moja unaweza kuwa kitu, kwa sababu Mungu aliona kwamba hatutaajiriwa wote. Angalia, tuko na Citizen, tuko na NTV, tuko na K24, tuko na KTN, idhaa nne tu pekee, na vyuo vikuu vinavyowazalisha wanafunzi, vinazalisha wanafunzi ambao zinazalisha wanafunzi wengi kweli wa utangazaji, na wote wanang'ang'ania nafasi ya vituo vinne vya utangazaji. Wanaenda wapi? Akutana mtu ambaye labda ana talanta kabisa ambaye ungesema anafaa kuwa media, babake na mamake hawapo mahali, sasa connection anakosa, anatulia nyumbani. Sasa unaona pia kuna vitu vingapi? Media stations chache, connections kubwa. Unaona tena.
Kwa hivyo wanafunzi wa wabunifu.
Kila wakati kuwa mbunifu, fikiria sana ndugu yangu kwamba ni nini ambacho kitakuletea. Nimesoma shule lakini nilifanya part of the unit, kulikuwa na advertising. Na mimi nilipenda sana advertising. Hata nikiwa Citizen nilikuwa chuchu chuchu naangalia ni nini na inaendelea kwa advertising. Ndio maana sasa inafanya advert za nzuri sana. Ukiona kwa WhatsApp yangu utapata tu, hata wewe najua umeona mahali. Birthdays niliketi mahali na kazini wangu anaitwa Lawi akasema tufikirie birthdays, inaitwa e-card.
Ya harusi pia nafanya, wedding engagements nafanya zote hizo. Kwa sababu nataka kuishi. Na pia kuna changamoto ambayo ningependa kukupatia. Mtu ambaye anakupigia story ambaye huhusu pesa mara nyingi huwa nadhani ni mwongo tu, kwa sababu Kenya saa hii hela, ndugu yangu. Do you know mtu ambaye ako na pesa sasa hivi amesoma, haimaanishi amekwenda shule. Ana nguvu ya kufanya anachokitaka. Sasa amesoma maisha. Ndio maana tunasema amesoma. Si lazima kwamba umefuzu vizuri ndio upate hela zako, lakini usitafute kwa njia mbaya. Tafuta njia iliyo mbadala nzuri ili upate nafasi ya kufuzu. Asante, na nadhani kwamba nimezingatia yale yote umeyauliza.
Nashukuru sana.
Asante ndugu yangu.
Asante sana kwa muda wako.
Haina neno ndugu yangu.
Tunapomalizia siku zote pale wosia wa Terer.
Tunapeana wosia wa Terer tukisema kwamba kesho ni bora kuliko leo. Jitume, jitwike jukumu la kutaka kufaulu maishani, maana maisha yanakuhitaji, na ukikwepa ufe moyo, basi ni nani ambaye atatimiza ndoto yako? Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka atatimiza ndoto. Jina langu ni Emmanuel Terer, nyuma ya bomba ama gramofoni ni ubingwa moja
Mike Kialo.
Mike Chalo, huyu ni Chalo, na wewe Quinto Wafula amekuwepo nyuma ya bomba, na wanasema bomba lakini kwa Kiswahili ni gramofoni, alafu yule bingwa ako nyuma ya pataninga.
Quinto Wafula. Pataninga.
Sasa asante ndugu.
Aha. Asante sana.
Aya.
Tutatimiza ndoto.
Ndoto bila shaka, salia na Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Kwaheri kwa sasa.
Sasa.
Asante.